Wa leo ni siku yetu ya wachungaji. Sababu hiyo nimeamka kuandaa ushairi. Ushairi yenyewe ni ya kutukuza wapendwa hawa. Mimi naitwa Stephen Ochieng, ama ukipenda unaweza niita Gurus Arara. Mnavyojua ya kwamba siku ya leo ilikuwa siku yetu ya kuona pastors wetu, Pastor Michael na Reverend Sami. Nilipoingia kwa hili kanisa lilikuwa la mabati pale, na wakati huo Pastor Michael alikuwa kijana mdogo, na nilipoingia niliona kitu likiwa ndani lake, na baadaye nikasikia kwamba atateuliwa kama pastor wetu, jambo ambalo lilinifurahisha sana. Bwana asifiwe. Leo sikuweza kutoa zawadi kubwa ama pesa mingi, lakini nikaona ya kwamba niwaandalie shairi ambao kichwa chake kinasema ya kwamba Mungu Baba awalinde baada ya utumishi. Inakwenda mtakavyosikiza. Mwenyezi Mungu rabuka mruzuku wa dunia, peke yako mtajika, viumbe hukusifia. Ni wewe mwamba hakika, dunia inakujua. Mungu Baba walinde baada ya utumishi. Maisha ya uchungaji ni maisha ya amani, yenye kutaka uchaji, zaburi na tumaini. Kipawa cha unenaji hutoa watu dhambini. Mungu Baba walinde baada ya utumishi. Kwa Yesu waliokuja kwa kasi yenu ni wengi, kwa hilo sina kiroja, hata mie silipingi. Ni wengi sio mmoja waliofuata mzingi. Mungu Baba walinde baada ya utumishi. Simameni kwa imani, maisha yaliyobaki. Mbele yenu kuna nini mkisimama kwa haki? Nitajikumbe jameni, sadiki msisadiki. Mungu Baba walinde baada ya utumishi. Mmeshinda kubwa vita, rasha rasha zimebaki. Ziza mzinga na uta, wala fimbo na magogo. Wanakanda nyota, tembeni kwa mikogo. Mungu Baba walinde baada ya utumishi. Zimepita zile enzi za asali na shubiri, zimepita zile enzi ya asali na shubiri, lakini Mungu Mwenyezi ni bingwa wa ushindani. Hakuwanyima ulinzi, msifuni kwa saburi. Mungu Baba walinde baada ya utumishi. Malaika ya magonjwa imetumwa na shetani, ila Mungu akaona akasimama vitani, na yenyewe mkapona, mkatolewa shimoni. Mungu Baba walinde baada ya utumishi.
Shetani kweli mshairi mwibishi wa sahama, ila Yesu hatari, msimaji wa hujuma. Ndipo sasa kwa hadhari amewavisha usalama. Mungu Baba awalinde baada ya utumishi. Muda wangu si rafiki, betri zimezinganira. Hata nyie mnafiki, maneno mengi hukera. Hakana swaja samaki mwenye papara. Baada ya mtumishi, Mungu wenu awalinde.
Mpigie makofi mazuri. Bwana ambariki Brother Ochieng. Hakika Bwana aendelee kuwalinda. Bwana asifiwe. Wanapo.